Ili kutaka kufahamu zaidi juu ya tukio la madai ya kuchoma moto kwa kijana huyo aliyeacha mke pamoja na watoto wawili. Tumezungumza na mke wa marehemu Helen Dominic ambaye anaeleza namna hali ilivyokuwa siku ya tukio Alhamis Januari 23 mwaka huu kabla ya mume wake kufariki Januari 26 katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa anatibiwa.
Tulikuwa tumepumzika ndani, akaja mkaka kagonga mlango. Baada ya kugonga, mimi nikatoka nikafungua, maana tulikuwa tushapumzika. Nikatoka nikafungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango nikamkuta kijana. Nilipomkuta akaniulizia Jumanne, nikamwambia yupo ndani, akaniambia naomba niitie. Walipokuwa wanaongea wakamaliza, yeye akaingia ndani. Alipoingia ndani akachukua simu, nikamuuliza unaelekea wapi? Akaniambia wale ni mabosi zangu, kwa hiyo kuna kazi wameniambia niende nikaifanye. Nikamwambia sawa, akaondoka. Nikakaa tena kama dakika kadhaa, nikapiga simu zaidi ya mara 10 hazikupokelewa. Baada ya hapo mlango ukaja kugongwa tena kwa mara ya pili. Hamadi nikakutana na wale wakaka wale waliokuja kumchukua mume wangu mimi ndani. Yule bonge akawa anauliza mumeo yuko wapi? Nikamwambia nyie mnaniulizaje mimi mume wangu yuko wapi? Ingawa nyie ndo mlitoka na mume wangu mkaondoka naye. Akanijibu, yule bonge alinijibu tena kwa ujasiri, akaniambia mumeo tumemchoma moto.
Pia tumezungumza na jirani wa marehemu pamoja na mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo.
Kwa sababu kuna watu tayari walikuwa washamzingazinga bodaboda nini, wamemzinga. Vipi huyu mtu anatembea mwenyewe? Vipi huyu mtu? Ah, huyu mwizi. Ah, kama ni mwizi achana naye. Sasa nikatoka kitu kama watu watatu au nne hivi. Mimi roho ikanituma, ah, huyu atakuwa mwizi, hem ngoja tumuulize vizuri, muhusika mwenyewe. Wa baba vipi? Shida ni nini? Wa baba naomba niwaishe kituo cha polisi. Ah, kituo cha polisi tu. Wa washikaje? Mimi nampeleka wapi? Kituo cha polisi. Kalia chuma. Nikampeleka mpaka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi pale, kumbe tayari kule kushapigwa simu. Huyu ndo jamaa alikuwa akachoma 1 2 3. Ah, wakaandika PF3. Wakamaliza. Nikapeleka wapi? Nikamwambia nipeleke wapi? Kimara. Nikamtoa pap, nikamfikisha Kimara. Kumfikisha Kimara pale, kamuuliza udini pale, akaendelea kupewa matibabu.
Na nyumba zote hapa mtaani sijui hamna nyumba ambayo hajaingia kwa kufanya usafi. Umtume sijui Jumanne nenda kaniletee nyama buchani. Jumanne ni mtoto wa nyumba wa mtaani kwetu. Sasa yani wametuachia pengo kubwa, matatizo, yani wamemdhulumu nafsi yake kusema ukweli Jumanne.
Yeye alifanyia tu hicho kitendo pasipo kujua kwamba walikuwa na nia gani, lakini yule bwana hakuiba na hana tabia ya kuiba.
Polisi jamii waliniambia kuna tukio 1 2 3, nikawaambia wajaribu kukaa hapo eneo la tukio mpaka polisi wafike. Na kweli walikaa na kulikuwa na wananchi walijaribu kuwadhibiti hao watu, na mpaka polisi walipofika wakawachukua wale wahusika wote wakaondoka nao.
Taarifa kutoka ndani ya familia zinaeleza wakati wakisubiri taratibu za uchunguzi wa mwili kukamilika, wanatarajia kuusafirisha nyumbani kwao Same mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.